Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Nipende kuwakaribisha wapenzi watazamaji wa Rais TV kuendelea kutufuatilia, na hapa alhamdulillah tumeshamama na mtu mkubwa sana. Wallahi natamani nimpe karibu, nimtangaze, nimseme, niseme jina lake, lakini nitapendelea peke yake aweze kujitambulisha mbele ya wapenzi wetu wa Rais TV ili waweze kumfahamu. Karibu Sheikh.
Naam, shukrani. Mimi naitwa Omari, lakini wengi wananiita jina la Papi.
Mashallah. Kama mnavyomuona hapa ndiye ambaye mwenye hii sehemu ambayo Waislamu tuliweza kufanyia jambo likubwa. Nitapenda pia kumuuliza swali limoja. Ulivyoona hili jambo kwanza la ndoa 100 mara ya kwanza nchini Burundi linafanyika, na kati walipoikaa mashehe wakaona ni bora zaidi lifanyike hii sehemu, unaipata hisia gani kuona jambo kama hili likubwa linafanyika katika sehemu hii?
Kwanza na furaha sana kuona sehemu kama hii ambayo wamechagua, ambayo ni sehemu mpya ambayo tumeanza sasa hivi kutumikia, na sasa hivi inapatikana kwa jina la Safi Garden. Kwa hiyo tuna furaha sana moyoni kuona wamechagua nafasi hii na kitu kama hiki mara ya kwanza kuwea katika nchi yetu ya Burundi, kuwa ni kitu ambacho ni kikubwa sana kwa hasa kwa Waislamu na sehemu yetu ambayo ya kazi, ni furaha kwetu kwa kweli.
Mashallah. Pia ni jambo gani ambalo unaweza ukawaambia watazamaji wa Rais TV katika jambo hili ambalo limetokea hapa? Je, na wao unaweza kuwa unawapa mwaliko kuendelea kuja kufanyia hapa maghafla makubwa makubwa, na ni maghafla gani ambayo yanafanyika katika hii sehemu?
Kwa kweli kwanza tunawaomba kwa sababu sehemu yenyewe ndio hii ni nzuri, tumejitahidi kuitengeneza na tutazidi kuitengeneza kwa jamii yetu, zidi kwa jamii, kwa ajili ya jamii, ili iwe sehemu nzuri ambayo tunaweza kufanyia masherehe makubwa makubwa, hata mihadhara pia tunaweza tukapokea vitu vingi zaidi. Kwa hiyo tunawapongeza na wazidi kuja na tutawakaribisha vizuri katika hii sehemu.
Na mashallah. Pia nitapenda pia umalizie kwa kitu kimoja ambacho na imani haya mambo yote yalifanyika hapa umeyaona, na napenda tu kitu kimoja utoe shukurani. Ni shukurani zipi unaweza ukawapa waandalizi wa hili jambo?
Mimi natoa shukurani kwanza kwa kamati zote kutoka Tanzania ya Burundi kwa kitu ambacho wamefanya, na nikiwapongeza, na sisi tuko nyuma yao na tutazidi kuwasapoti yoyote ambaye atakuwa na kitu kikubwa cha kufanya jamii yetu iweze kuendelea. Tuko pamoja na wao na tunawakaribisha na sapoti yetu, chochote kitawezekana tutafanya.
Naam, shukrani sana mzee wetu kwa muda wako. Allah akulipe kila la kheri na akufungulie. Ndugu mpenzi mtazamaji, endelea kupata Rais TV, utapata habari zetu. Tumekuletea ambaye anamiliki hii sehemu hapa, na ndio maana tumekuahidi ukitufuatilia sisi wallahi hautaomba. Endelea kutufuatilia, utajua habari zote za matukio yaliyotokea hapa. Wabillahi tawfiq. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukrani sana mzee wangu.
Shukran.
Usisahau pia ulikuwa pamoja na mtangazaji wako bora, jina lake Abdul Karim almaarufu Abdul Karim Balala. Ukisikia mwingine basi usiofeke. Basi Balala ni peke yake anayezungumza lugha ya Kirundi na Kiswahili, na ndani ya hii TV tuna mtangazaji wetu alhamdulillah, jina lake Abu Bakar almaarufu Habba Sauda. Utampata kwa lugha ya Kiarabu na Kiingereza. Pia bila kumsahau Sheikh wetu Abdallah, naye pia yuko vizuri katika lugha ya Kifaransa. TV ya kwanza ambayo zinatembea lugha zote ni Rais TV Nurul Islam. Ukiingia Mfaransa, Mwingereza, Mwarabu, Sheikh utatukuta. Tunamtafuta Mchina. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.